Mechi ya Biashara United dhidi ya Yanga imemalizika kwa sare ya goli 1-1. Yanga ndio walikuwa wa kwanza kuifunga Biashara, hatimaye Biashara wakasawazisha. Mchambuzi wa soka kupitia kituo cha Azam TV Ali Kamwe amepata bahati ya kuchambua mchezo huo kwa kuandika mambo 10 aliyoona katika mchezo huo wa Biashara dhidi ya Yanga. Kwanza, namba 1 ameanza na classic mechi, kila timu imepata ilichostahili, alama moja muhimu kwa safari ya ubingwa kwa Yanga, alama moja kwa Biashara United kwenye harakati za kubaki ligi kuu. Namba 2 amesema tactically well done kwa kocha wa Biashara Vivie Bahati, operation ya 3-5-2 kwa kuanza na holding midfield wawili James Mwashinga na Nduguri, huku Ziga na Atupele wakidrop kwenye half space kuwapa mzigo viungo watatu wa mwanzo wa Yanga. Kivipi? Namba 3 amesema Yanga walianza na 4-3-3, Mauya akicheza chini ya Faridi na Faisal. Eneo la hili la Biashara walikuwa wanne muda mwingi wa mchezo. Vita ikawa back 3 ya Biashara ikacheza kwa utulivu kiasi dhidi ya Mayele. Namba 4, kwa ratiba ilivyo, umuhimu wa mchezo wa nusu fainali unaelewa kwa nini Nabi alifanya rotation kubwa kwenye kikosi chake, lakini tactically nafikiri sabu ya Makambo ilitakiwa iwae kidogo. Yanga wa switch kutoka kwenye 4-3-3 kwenda kwenye 4-2-4. Namba 5 ameandika Mayele top striker anaweza asiwe na mechi nzuri kwa dakika 70, lakini nusu nafasi atayopata dakika inayofuata atakudhuru. Vita ya kiatu cha ufungaji bora zinazidi kukolea. Namba 6 amesema Yasini Mustafa anatakiwa kurudi kwenye kioo kujitazama mara mbili. Benchi linaweza kuwa sababu ya kushuka kwa kujiamini kwake, lakini hizi dakika anazopewa alitakiwa kuthibitisha mengi sana. Namba 7 ameandika Ambrose Awio, what a player, mimi ni shabiki yake mkubwa sana kama wingback, ni hatari sana, anajua vyema kuhesabu hatua za beki kabla hajafanya maamuzi ya pasi yake ya mwisho. Namba 8 ameandika well done Deogratius Mafie, sabu yake ilikuja kwa wakati sahihi sana uwanjani. Uwezo wake wa kucontrol mpira, spidi na movement zake ziliwapa wakati mgumu sana mabeki wakati wa Yanga. Namba 9 ameandika heshima kwa Kayoko, haiwezi kuwa kwa 100%, lakini anafanya vyema sana, anafika kwa wakati kwenye matukio na ana mamlaka kwenye uwanja. Tunachukia kwa sababu wengi hatujazoea maamuzi ya fair. Namba 10 amemalizia kwa kuandika well done Msheri, save bora sana ya mechi kutoka kwenye mikono yake, kazi nzuri kwa Mgore, pia alikuwa mtulivu sana kwenye kufata mpira ya cross. Mwisho amemalizia kwa kuandika Mayele katetema imetosha. Na hiyo ndo nukuu ya mambo 10 ya Ali Kamwe aliyoyaona katika mchezo wa Biashara dhidi ya Yanga ambao umemalizika kwa sare ya goli 1-1. Je, una mtazamo gani kwa hiki alichokiandika mchambuzi wa Azam TV Ali Kamwe?